Walifanya leo Simba ishakuwa mazoea. Umeona? Sisi hapa hatukuwakataza wale wachezaji wasiingie uwanjani. Kuja na mbuzi kabisa wanalia meme.
Ilishatoa tayari taarifa kwamba mchezo umegairishwa.
Wewe tatizo lako unaongea sana siku zote, mkeo asubuhi akisema aka aka, hata jioni kweli na mfuko matunda atakupa tu.
Sikiliza ni Na mpenzi mtazamaji wa Mbagala Online TV, tayari tuko hapa katika tawi la Mbagala Maturubai. Hapa niko na wanachama mbalimbali pamoja na mashabiki wa Young Africans wakiwa tayari kutoa maoni yao juu ya kilichotokea leo katika mchezo wa watani wa jadi. Young Africans akiwa mwenyeji akimkaribisha Simba Sports Club katika huu mchezo. Ngoja tuwasikilize wao wana maoni gani ya kusema. Bwana, mambo vipi?
Sasa vipi haya?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Inaonekana una uso fulani wa huzuni sana kutokana na kilichotokea leo.
Ndio amefanya kitu sicho.
Unazungumziaje leo?
Leo nazungumzia wamekimbia, lakini tutaonana nao.
Peleka timu endapo bodi ya ligi itatoa taarifa kwamba mechi itafanyika siku fulani.
Sisi tutapeleka tu.
Wao wenyewe ni wanyonge.
Hamna. Yaani wewe umekosea. Sisi timu hatutopeleka. Timu sisi kupeleka hatupeleki. Kwa sababu gani? Ili swala lilifanya leo Simba ishakuwa mazoea. Umeona? Hii swala lishakuwa mazoea. Yaani leo wameona kabisa hawatoki. Yaani leo ilikuwa hawatoki mule ndani. Umeona? Na sisi tulikuwa tunawapiga ile kamba mbili si chini ya tatu. Wamechungulia na tuleta sisi habari zao za ushirikina bwana. Mpira una ushirikina, uwezo tu. Kwa sababu pale kuna
Lakini taratibu zinasema kwamba kabla ya mechi ni kanuni na sheria kwamba kilabu ambacho kinakuwa kigeni kwenda kushiriki katika uwanja husika kufanya mazoezi.
yaani hilo sio tatizo. Kama ukiangalia hilo, kumbuka ile mechi ambayo Kijili anajiweka mwenyewe, sisi walituzuia. Na kama alituzuia sisi hatukupeleka timu. Mbona sisi kesho yake tumepeleka timu imecheza mpira?
Siku kadhaa brother Big, siku kadhaa Mzizima derby dhidi ya Azam. Imeonekana Azam FC waliruhusiwa mida ya jioni kama ya jana kwenda kufanya pale mazoezi yao ya mwisho kabla ya kuelekea katika huo mchezo. Lakini nyewe inaonekana mjafanya kitendo cha uungwana katika football.
Hapana. Kwa sababu sisi cha kwanza, hata kama ukiuliza hapa wenzangu wana Jangwani, sisi hapa hatukuwakataza wale wachezaji wasiingie uwanjani. Sisi tuliwakataza wazee waliokuwa kwenye zile BMW ndio tuliwakataza. Umeelewa?
Lakini watu wameona gari moja pale la Simba.
Gari moja wapi bwana? Wamekuja na wazee kwenye BMW, wamekuja na mbuzi kabisa wanalia meme. Yaani huo ndio ukweli. Sisi kama unanili sisi hapa na nini watu wa Mbagala na Turubai, sisi imetuuma. Yaani wale mpiga wagagaza, sisi people tutakutana. Mimi nakwambia.
Sasa wenzenu wamesimamia msimamo wao, hawajapeleka timu. Ratiba itakapotoka tena mtapeleka timu?
Yaani na sisi mwendo ule ule tunafuata vile vile tulivyoandika vile walivyoandika mheshimiwa wetu rais, tu ambaye tunamtegemea engineer. Engineer wewe kwanza hapa jamani. Engineer wewe. Yanga wewe. Yanga wewe. Tunafuata vile vile alivyosema yeye na msimamo wetu mwendo ule ule. Sasa hivi tupo uwanjani watu wanapiga warm up. Muda huu sasa hivi watu wanapiga warm up. Umeelewa? Kama wao walishindwa na sisi tutakaza mwendo ule ule. Kama wao bodi ya ligi wanaangalia sasa wakubwa kwamba waangalie mpira wa kwetu, wao sio wanaharibu mpira na sisi tutaubomoa mpira sasa. Kwani naongopa na Jangwani jamani?
Bigi sikia, tutarajie nini katika msimu huu? Msimu mlikuwa unashindana kwa kiasi kikubwa, difference ya gap imekuwa ni close sana.
Kwanza umenifurahisha sana. Yaani ukweli utabaki kuwa vile vile. Bingwa atabaki kuwa bingwa, mtoto atabaki kuwa mtoto. Na siku zote kuna neno fulani, kuna fumbo palipo. Umeelewa? Nakupa ili fumbo sasa. Siku zote mkeo asubuhi akisema aka aka, hata jioni kweli na mfuko matunda atakupa tu.
Unamaanisha nini hapo Bigi? Unawachanganya mashabiki.
Anamaanisha, nachomaanisha hata kama ikaja kutokea tukakubali kupeleka timu, lazima akae. Na ubingwa atausikia kwenye bomba kama tulivyoahidi.
Tunajua Simba Sports Club ana kiporo cha mechi moja. Kama leo angecheza timu hizi bado ilibaki mechi moja dhidi ya Dodoma Jiji ambayo iligairishwa. Tunaona difference ni ya point moja. Tunaona ligi imekuwa na ushindani wa kiasi kikubwa tofauti na misimu yote. Ligi yetu leo inaonekana imepanda thamani na kuwa nafasi ya 6 barani Afrika. Unalizungumziaje?
Wala haijapanda, imeshuka.
Kivipi?
Kwa nini tulikuwa nafasi ya ngapi? Si ya 4? Imeshuka. Hawa viongozi wanaosimamia ligi wanaleta mapenzi. Kama sisi tulikuwa nafasi ya 4 tunashuka kuwa nafasi ya 6, bado hatujapanda, tunazidi kuporomoka. Ndio mambo yenyewe kama haya. Kumbuka kuna watu leo wametoka mbali. Kuna watu wa Simba wametoka huko Bukoba, wengine wametoka Shinyanga, wengine wametoka Kenya kwa niaba ya kuja hapa kuja kuangalia game. Dabi ni mechi kubwa. Umeona? Ni mechi kubwa hii, lakini watu wanafanya masiara.
Lakini wao wanasimamia mamlaka, wanasimamia sheria na kanuni.
Sasa ndugu yangu, mamlaka kwenda kuloga na mbuzi mwezi huu wa haki.
Lakini mbuzi mbona hatujaona?
Mwezi huu kabisa watu wanafunga kwenye basi.
Mbuzi mbona hatujaona?
Kwa nini tulivyoambiwa washuke wachezaji waingie uwanjani wakagoma hata kuingia na gari lao?
Wameweka wapi?
Na mule watu wanakwambia nasikia mbuzi wanalia.
Kwa hiyo leo mmevunja kanuni na utaratibu.
Timu yenu imefika pale mida ya saa 11 jioni, tunasubiri saa 1, si ndio?
Tupo uwanjani. Tunasubiri saa 1, tukitoka hapo tutaenda kudai pointi zetu. TFF atatueleza sasa sababu ya kugailisha ni nini, na hiyo bodi ya ligi imeanza lini sheria ya kuvunja mchezo.
Lakini kwa nini msingefuata tu utaratibu? Mbona ilikuwa ni jambo simple sana?
Kama wao hawajafuata, sisi tufuate ya nini?
Lakini wao naniliu TPLB ilishatoa tayari taarifa kwamba mchezo umegairishwa.
Wewe tatizo lako unaongea sana. Sikiliza nikwambie, unaongea sana, ninachokueleza ndo hicho. Watake wasitake, yule pale anaitwa Shem kama Shemu. Unamwona Shem kama Shemu. Stephane Aziz Ki. Yaani leo angewapa vitu vya ajabu, japo walimtia nyongo. Ila sema tunasema sisi tumekubali walichokifanya. Lakini leo imetuuma kiukweli. Imetuuma sana na nafsi yetu imetuuma kama sisi hapa wana Mbagala Maturubai, tawi letu limetuuma kwa sababu tulitegemea leo tunaenda kupata faraja na tunaenda kupata furaha. Kwa sababu ni moja ya mchezo. Kwenye mchezo kuna mambo matatu: kufungwa, kushinda, kusuluhu. Lakini wenzetu kufungwa hawataki, na sisi wenyewe tuna hamu ya kufungwa. Yaani sisi tu tuna hamu. Na mimi nilisema, niliwaambia hapa, nilimwambia hapa mtunza hazina wangu huyu hapo nyuma. Nikamwambia kama tukifungwa sisi, umeelewa, tutapika pilau. Maana kila siku tunawabomoa wao, na kwetu kwa tunawabomoa, wamegoma kuleta timu. Sasa wenye makosa nani? Sisi wao?
Lakini mnashinda kwa timu zenyewe zile za kina Singida, wanasema jirani yenu yule, mtoto wenu kabisa yule.
Basi kama Singida ndugu yetu, mtoto wetu, basi hata Simba mwanetu wa kumzaa kabisa. Hao wengine wakusikia.
Mnacheza, wanasema mnacheza mechi alafu ile first 11 inapanguliwa, wanaingizwa watu wa kikosi B. Wale Singida walipangusa watu wa kikosi A wakaingiza watu wa kikosi B, ndio maana akapata urahisi.
Hapana, hapana, hayo maneno yao. Sasa nikwambie kitu. Kama yeye niliweza kumpiga 5. Mechi kawa ngumu hapa juzi kati, yeye kajiweka mwenyewe. Sasa hapo kati ya yeye na Singida nani tawi? Muulize hapo mwenyekiti. Akikupa jibu ni njoo tena.
Mpenzi mtazamaji wa Mbagala online TV, kama unavyozidi kuona hapa ni mashabiki mbalimbali na wanachama mbalimbali katika tawi la Mbagala Maturubai. Hapa niko na mwenyekiti wa Mbagala Maturubai. Bwana, mambo vipi?
Mwenyekiti huyo hapo, huyo mtu hazina huyo.
Mtunza hazina bwana, mambo vipi?
Habari vipi?
Salama sana, karibu Mbagala, karibu tawi la Mbagala Maturubai.
Kama mnakaa mbali.
Japokuwa tuna huzuni. Naitwa John George Matibu, mweka hazina wa tawi la Mbagala Maturubai. Ila kwa hali ya leo tumepokea kwa masikitiko sana. Tulijiandaa vizuri tukapate furaha kwa sababu dabi ni mtoko, lakini kilichotokea kama hivyo mlivyoona au mlivyosikia, ndugu zetu walivyofika sehemu tunawasubiria wamekimbia. Sasa huo sio mpira.
Tukiachana na hilo ambalo ni kubwa na limeshika limekongamana na nyoyo za watu hasa wadau na wapenzi mbalimbali wa michezo, unaizungumziaje ligi ya msimu huu kwa ufupi?
Ligi ya msimu huu ni ngumu, ngumu sana. Cha msingi kila mtu ashinde mechi zake. Usitegemee kwamba ligi ya miaka ya nyuma kama mwaka huu kila timu imesajili. Cha msingi hawa marefa nao wanachangia. Ndio maana unaona fulani timu inabebwa, kama ndugu zetu Simba wanabebwa sana. Sehemu sio goli wanaambiwa goli, sio ya penati wanaambiwa penati, kadi nyekundu sio, wanaambiwa kadi nyekundu. Baadaye kadi nyekundu inafutwa, timu imefeli, wameshafungwa, kadi nyekundu inafutwa, timu inapata shoti.
Okay, tuame sasa hapo. Hapa siku zilizopita nyuma kidogo kumekuwa kuna taarifa kuhusiana na hawa wasemaji waliitwa kwenye kitengo cha sheria pale TFF, Ally Kamwe pamoja na mwenzake Ahmed Ally. Na tukawa tunasikia kwamba tetesi kwamba Ally Kamwe amefungiwa sijui na nini na nini, inakuwaje hili swala Kwamba labda hasa makosa yalikuwa wapi kwa msemaji wenu mpaka ikafikia kusikia tetesi kwamba amefungiwa. Na leo bado tunamuona anaendelea na kazi kama kawaida.
Hilo kufungiwa kwa Ally Kamwe sina uhakika nalo. Hiyo si kweli. Wale waliitwa, baada ya kuitwa pale walichohojiwa sisi hatukifahamu kwa sababu maamuzi bado hayajatolewa. Siwezi nikazungumzia swala la Ally Kamwe.
Na kama ikitokea amefungiwa itaathiri kwa kiasi gani klabu yenu?
Yule sio Aucho. Yule sio Aucho. Sijaelewa vizuri, wala sio Aziz Ki au Pacome. Kama amekosa, ameteleza, basi taratibu zitafuatwa. Atateuliwa mtu mwingine pale. Mambo mengine anaenda.
Lakini tumeona amekuwa na mchango mkubwa kwenye klabu, lakini hasa kwenye mpira wa Tanzania, vitu vingi amevifanya. Lakini hata pia tunaona hivi karibuni amekuwa na program ya kutaka kufungua redio ya taasisi ya Young Africans.
Ni sahihi kweli kabisa, lakini sasa unajua Soka letu la Tanzania hapa siasa nyingi sana. Ni siasa, mpira wa Tanzania ni siasa. Yaani timu ikishafanya vizuri watu wanaingiza usiasa wao. Ili mradi kumzofisha tu. Alikuwa Manara hapa. Leo Manara hayupo. Sijui umeelewa vizuri. Lengo tu kumtoa mtu kwenye nini, kwenye njia. Ndio hivyo.
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki pamoja na wanachama waliokuzunguka hapa na wanaokuangalia pale kwenye kamera.
Yanga oye! Wanachama wenzangu wa Yanga, tusife moyo, ubingwa huu ni wa kwetu, hata watukimbie vipi. Sawa, ubingwa wa kwetu mwaka huu.
Okay, thank you.